Bwana, ni kuelekea mchezo wa baadaye saa 2:15 mishale ya South Africa ya Mashariki, Dar es Salaam ya Afrika dhidi ya vijana wa Malindi ya hapa visiwani Zanzibar. Timu zote mbili zikifanya warm up uwanjani hapo uwanja wa Amani, na ni kwa ajili ya kuweka misuli safi kwa ajili ya mchezo huo wa hapo baadaye mishale ya saa 2:15. Dar es Salaam ya Afrika ukiwa ni mchezo wao wa tatu. Nakumbuka mchezo wao wa kwanza walishinda dhidi ya KVZ. KVZ ambayo leo imepigwa na Azam, mchezo wa saa 10:15 walipiga goli 2-1, mchezo ambao umetamatika tayari, mchezo saa 10:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki, na mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na shauku kubwa ni huu ambao unakwenda kuchezwa mishale saa 2:15, Dar es Salaam ya Afrika dhidi ya vijana hawa wa Malindi ya hapa visiwani Zanzibar. Na timu zote mbili kama ambao nimekujuza awali tayari ziko uwanjani hapa fanye warm up. Kikubwa ni kwamba Yanga kikosi chao ni kile kile ambacho kimeshuka dimbani katika mchezo dhidi ya Azam FC, na utakumbuka Yanga akambulia kichapo cha magoli 3, na mabadiliko ni kijana Faraji Kilaza ambaye hajakuwepo kwenye mchezo uliopita, leo hii anaonekana kuwepo kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo hakuna mabadiliko makubwa sana. Kikosi cha vijana ambao walicheza kwenye mchezo dhidi ya jana wa Azam na kutandikwa magoli 3-0 ndicho ambacho kinacheza leo pia dhidi ya Malindi ya hapa visiwani Zanzibar. Mabadiliko ni kwamba mchezaji Faraji Kilaza ndiye ambaye anaonekana kuwepo leo kuanza kwenye kikosi cha wachezaji wale wa kwanza ama first 11. Hii ni BMTV na ni kuombe tukuendelea kusubscribe kuwa miongoni mwa wanachama wetu ama kuwa miongoni mwa wanafamilia wa BMTV na kuhakikisha kwamba pia hupitwi na kile ambacho kinapatikana kupitia kituo chako cha BMTV. Asante na uwe na utazamaji mwema.